Bali msikilizaji na mtazamaji, karibu kwenye kipande hiki ambapo leo nipo kwenye habari ya kesi imeahirishwa. Leo nazungumzia kitu kikubwa zaidi. Mahakama imegeuka uwanja wa mapambano ya kisiasa. Kila siku kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chadema wakili Tundu Antipas Lissu ikisonga mbele nje ya mahakama. Nje ya mahakama pia kuna maneno yanayotoka. Na leo maneno hayo yametoka kwa mtu mzito ndani ya Chadema, makamu mwenyekiti wa Chadema John Heche. John Heche amesema wazi kabisa, Chadema haitapiga magoti kwa kile alichodai ni uongo na shinikizo la kisiasa. Hii ni kauli ya kupiga kengele kwa sababu inaposemwa hatutapiga magoti inamaanisha nini? Inamaanisha hatutakubali kuogopa, hatutakubali kukata tamaa, hatutakubali kukaa kimya na hatutakubali kushinikizwa kisiasa. Kwa lugha nyingine, hii vita tumeikubali. Heche ameyasema haya nje ya Mahakama Kuu ya Tanzania masjala ndogo ya Dar es Salaam leo Februari 18 mwaka 2026 baada ya kesi ya uhaini ya Tundu Lissu kuahirishwa, na hii ina maana moja kubwa. Mahakama imekuwa kama press conference ya kisiasa. Sasa tuingie kwenye uchambuzi ambapo Heche anaposema uongo na shinikizo la kisiasa anazungumzia vitu viwili. Ya kwanza, uongo. Hapa anamaanisha mashtaka yanayodaiwa hayana msingi, ushahidi unachanganya, mashahidi wanajichanganya na kuna kitu vinaongezwa mahakamani ambavyo havipo kwenye maelezo ya awali. Hii ndiyo sababu Chadema imekuwa ikisisitiza hii si kesi ya kawaida. Jambo la pili ni shinikizo la kisiasa. Hapa anamaanisha kesi ina sura ya kisiasa, mazingira ya taifa yana mvutano na wanaona kuna ajenda ya kuwapunguza nguvu. Heche hakusimama kwenye malalamiko tu. Heche amesema Chadema itaendelea kusimama kidete kutetea haki. Hapa ni muhimu sana kwa sababu haki inaweza kuwa haki ya uchaguzi huru, haki ya vijana kupata nafasi, haki ya wananchi kusikilizwa, haki ya kuwa na vyama vingi bila kubanwa na haki ya kusema bila kuogopa. Hii ndiyo Chadema imekuwa ikipigania kwa miaka mingi. Hapa Heche ameingiza hoja mpya, amesema chama kitaendelea kupigania masuala ya kimaendeleo na teknolojia. Hii ni pointi nzuri sana kwa sababu wengi wamezoea Chadema kuonekana kama chama cha mikutano, siasa na mapambano ya uchaguzi. Lakini Heche anaongeza brandi mpya. Chadema sio chama cha kupinga tu, ni chama cha maendeleo na teknolojia. Hii ni lugha inayowalenga moja kwa moja vijana, kwa sababu vijana wa leo wanaishi kwenye simu, AI, mitandao, biashara mtandaoni, ubunifu na dunia ya digital economy. Heche pia amesema Lissu yuko tayari kukabiliana na mchakato wa kisheria. Hii ni kauli ya kisaikolojia na kisiasa kwa sababu inaonyesha hawateteleki, hawana hofu na hawajakata tamaa. Kwa lugha nyingine, kesi haiwezi kutuvunja. Heche amesema Lissu anaamini hajafanya kosa. Hapa kuna hoja ya msingi sana kwa sababu kesi ya uhaini ni kesi nzito, ni kesi ambayo ina uzito wa kisiasa, ina uzito wa kisheria na ina uzito wa kijamii. Kwa hiyo kusema hajafanya kosa ni kama kusema tuko tayari kupambana mpaka mwisho. Kauli nyingine nzito ni hii. Heche amesema Lissu anasimama kutetea maslahi ya wananchi, hususan vijana na watoto wa Tanzania. Hapa ni muhimu sana kwa sababu vijana ndio wengi, vijana ndio wapiga kura wengi, na vijana ndio wanaoathirika zaidi na ajira, elimu, gharama za maisha na mifumo ya kiuchumi. Watoto nao ni hoja ya elimu, afya, lishe na usalama wa kesho ya taifa. Kwa hiyo Heche anajaribu kuonyesha kuwa hii kesi sio ya Lissu peke yake, ni kesi ya mustakabali wa Tanzania. Sasa tuweke wazi, kauli ya Heche inaathiri maeneo manne. Moja ni morale ya wafuasi wa Chadema, wafuasi wanapata ujumbe wa msikate tamaa. Mbili ni uwanja wa kisiasa, inatuma ujumbe kwa serikali kwamba hatuogopi. Tatu, kesi yenyewe inaongeza presha ya umma kwa sababu kila kauli nje ya mahakama huongeza uangalizi wa wananchi. Na nne, taswira ya Lissu inamjenga kama mtu jasiri, mtu anayesimama na mtu anayepambana. Kwa sababu kuna historia. Chadema kwa miaka mingi wamekuwa wakisema wamedhibitiwa mikutano, wamefungiwa wanasiasa, wagombea wamefutwa na wanachama wamekamatwa. Kwa hiyo kauli ya Heche inakuja kama tumeshazoea, lakini hatutakubali. Kufunga huu mjadala na hii habari, mahakama inaendelea na kesi, lakini nje ya mahakama Chadema inaendelea na vita ya kuonyesha imara.
Kutengeneza simulizi na kuhamasisha wananchi. Na leo John Heche ameweka msimamo kuwa hatupigi magoti, na hii ni kauli ambayo inaweza kuwatia nguvu wafuasi, kuamsha mjadala wa taifa na kuongeza ufuatiliaji wa kesi ya Tundu Antipas Lissu.